Xildhibaanadan ka tirsan xisbiga ODM ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa kulankooda ay warbaahinta ay kula hadlayeen waxa ay si kulul u cambaareeyeen hogaamiyaha xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka, ay sheegeen inuu doonayo inuu kala dhantaalo isbahaysiga Azimio la Umoja uu hogaamiyo Raila Odinga.
Jambo ambalo kwamba la kushangaza kwa kuna baadhi ya viongozi wengine wanaotumia lugha isiyokubalika katika mrengo wetu wa Azimio. Azimio ilizaliwa kupitia kwa wakuu wawili, kwanza Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga, party leader wetu ambaye kwamba pia ndiye Azimio presidential candidate, na zaidi ilikuwa ni Wakenya wote waweze kuishi pamoja bila ya dharau ya aina yoyote. Lakini sasa hivi licha ya kuwa vyama vote katika Azimio vimepatiwa usawa na hali ya uwazi.
Iyagoo warbaahinta kula hadlayay galankii dambe ee Axadda ayaa ay hogaamiyaashani waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin in lagu ciyaaro magaca Azimio la Umoja, oo ay sheegeen inay wakhti badan ay ku bixiyeen madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga, sanadkana ku matalaya isbahaysigaasi Azimio la Umoja doorashada bisha 8 9-keeda dhici doonta.
Raila Amolo Odinga to bring up an outfit that will ultimately deliver for all Kenyans to coexist, and yet we have some purported leaders within Azimio who seem to be driving in the opposite direction.
Hogaamiyaashani ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ay u taageerayaan barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Xasan Cali Joho iyo Charity Ngilu, barasaabka Kitui, oo ay sheegeen inay yihiin labadaasi hogaamiye labada ugu wanaagsan ay taageerayaan inuu midkood madaxweyne ku-xigeen u noqdo Raila Odinga.
Na wanaona wazi ya kuwa katika walotajwa wanaoweza kuwa running mate wa Raila Amolo Odinga ni ndugu Gavana Hassan Ali Joho na dada yetu Mama Charity Ngilu ambao wako katika mstari wa mbele. Hiki chama cha ODM hakikuzaliwa wala hakiuzii uoga. Kwa hivyo msimamo wetu sisi ni kuchukua maoni ya kila mmoja, lakini katika hali ya kuchukua maoni tuwe pia tunaheshimu katiba na matakwa ya Wakenya kwa jumla.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada deegaanka Likoni Mishi Mboko ayaa waxa ay sheegtay in isbahaysiga Azimio la Umoja uu hogaamiyo Raila Odinga ujeedkiisa ugu weyn uu yahay mideynta Kenyaanka.
Lengo zaidi kabisa la Azimio ama mseto wa Azimio ilikuwa kwanza ni kuleta amani na kuleta umoja kama taifa. Na kwa hivi sasa tunashangaa tukiona tuseme wenzetu ambao ni vyama tanzu katika mseto wa Azimio, viongozi wanaweza kuja kuleta matamshi ya kutaka kugonganisha Wakenya katika misingi ya kikabila ama ya kidini.
Hadalka hogaamiyaashan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalinta Jimcada ahayd magaaladani Mombasa olole ballaaran ay ka sameeyeen xisbiga Wiper uu horkacayay Kalonzo Musyoka, oo doonayay in Mike Sonko uu magaaladani Mombasa uu ka noqdo barasaab, taasi oo ay si weyn uga hor yimaadeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha magaaladani Mombasa laga soo doorto. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.